Mpaka kina Mwamposa, so, si mitume wale hawakutoka. Mtume ndani, kama unabisha toka na utume wako uone, si wajifanya mtume wewe? Yuko Dodoma Mwamposa, inna lillahi, mmekwisha, mmekwisha. Mna mtume Mnyakyusa, haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Yaani Mungu alete mtume Mnyakyusa, yaani hata akili bila kwenda shule inakataa. Au mnasemaje? Ndio, mtume ana hoteli, ndio mtume wa kwanza toka dunia imeumbwa. Siku ya Kiyama ukiulizwa ni mtume gani alikuwa na hoteli, ukiacha kusema Mwamposa finali jahannam. Mtume anajenga hoteli mpya hii dunia hii. Wewe acha. Kuna mzee mmoja huku wapi we, ile wilaya unaenda Rufiji, Mkuranga, miaka 9 iliyopita mzee Saidi akajitangaza mtume, akasema leo nimejitangaza mimi ni mtume wa Mungu. Nilikuwa nimelala nikamwona Jibrili amekuja kwenye dari akaniita, ya Saidi, ya Saidi, nikaitika Rabeka. Eti Jibrili akamwambia kwanza leo wewe ni mtume wa Mungu. Nikamwambia wewe mzee, njaa itakuua wewe, utakufa na njaa, kalime viazi. Sisi tuache kuangalia Maka, tuangalie Mkuranga. Wewe kaa haki ya Mungu tena. Mtume tukimwangalia anachale kama msuli. Dunia inakimbia hii, inakwenda mbio. Hakuna mtu bora duniani ambaye anamthamini Mtume Muhammad kama ndiyo mtume wa mwisho. Haji mtume mpaka kiyama. Haji. Ukikubali kuna mtume mwingine, maana yake unaukataa utume wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasemaje? Wama Muhammad ila rasul. Aya ya kwanza. Allah anasema makana Muhammad aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa khataman nabiyyin. We acha. Acha. Yeye ndio atakayetuombea siku ya Kiyama. Ataombea dua Wagogo, Wanyiramba, Wapare, Warangi, Wasukuma. Yeye ndio mwombezi wa siku ya Kiyama. Ndio maana unakuta Waislamu wote tunatakiwa tujifunze Kiarabu na tunasoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Nenda China, toka hapa. Toka hapa Dodoma, wewe Mgogo, sijui Mnyiramba, sijui nani, sijui nani, nani wa rangi, nenda China. Ikiadhiniwa hapo utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. China kama ya Dodoma inapigwa China. Dua anayoingilia Mchina chooni ndiyo dua anayoingilia Mrangi chooni, Mgogo chooni, kila kabila, dini ya dunia nzima. Mimi nilikwenda Guangzhou, ile isha ile natua ile, nikapiga rakaa mbili, nikakaa pembeni nasubiri, namalizia hapa. Mara akasimama shekhe hapa na kimu, ayana salatu kama tisona, Mchina huyo, na mimi nikasimama mbele, kapita imamu, istaqimu wa'tadilu, na mimi nimesimama. Akainua Mchina, Allahu Akbar, na mimi nyuma nikafunga Allah, namuelewa Allahu Akbar. Akasoma sura al-Fatiha, akasoma sura, akatupeleka itidali, tukarukuu, tukakata iyatu. Mchina anatoa salamu, asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, na mimi nikafunga asalamu alaykum wa rahmatullah, salama. Tulipotoka tu nje ukasikia uchonji uchochanchi, tumeachana, tumeachana. Haki ya Mungu uchonji, tumeachana. Ndio maana akisimama imamu hapa akisema sabbih isma rabbikal ala, kosea kidogo, sabbih isma rabbikal alladhi khalaqa fasawa, unakuta hawa wanamalizia. Jamani, ndio au sio? Nenda kanisani ukaone maajabu. Mchungaji akikosea hakuna kumsawazisha.
Akishakumbuka ile, kama kakaa kimya, anawauliza mnajua nilikuwa kimya kwa sababu gani? Wanasema hatujui. Mungu alikuwa ananong'oneza, kumbe kasahau. Mungu akunong'oneza, akunong'oneze wapi? Mungu gani akunong'oneza wewe? Haki ya Mungu tena. Hii dini ni original religion from Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina.